Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Mambo yanazidi kuchemka kule Bonde la Ufa, manyumbani mwake Rais William Samoei Ruto. Kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa sasa hivi kule Nandi County, kwenye eneo bunge la Nandi Hills. Masaa machache kabla ya Waziri Kipchumba Murkomen pamoja na Waziri Hassan Joho kufika siku ya leo katika ziara zao za maendeleo pamoja na za kisiasa. Kwani ground iko vipi watazamaji wangu? Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu, ningependa kuwaomba muweze kulike hii video ndiposa iweze kuwafikia wananchi wengi zaidi waweze kujua kweli movement ya one term is becoming unstoppable. Hakuna mtu yote ambaye atasimamisha movement ya one term. Hata kule Bonde la Ufa, kule upande wa Kalenjin, Nandi pamoja na Kipsigis, pia wao wanasema kwa ground mambo ni one term. Sasa watazamaji wangu, siku ya leo vijana wa bodaboda wa Kenya waliamkia kufunga barabara ambayo inaelekea pale Nandi Hills Town kabla ya Waziri Kipchumba Murkomen pamoja na Ali Hassan Joho kufika hapa, kwa sababu siku ya leo wanatarajiwa wakuje kuuza ajenda za UDA, wakuje kuuza ajenda za two term na kuja kuwafanyia wananchi maendeleo, ama ni mambo gani ambayo watakuwa wanayapanga. Lakini tayari barabara zimeanza kufungwa. Kuna maandamano makubwa ambayo yameanza kushuhudiwa sasa hivi kule upande wa Nandi Hills. Wananchi wamefunga barabara ambazo zinaelekea kwenye huu mkutano wa kisiasa ambao utakuwa unaandaliwa na Waziri Kipchumba Murkomen pamoja na Waziri Hassan Joho. Kwani ni nini ambacho watazamaji wangu kinawafanya hawa wananchi wafunge barabara wakati hawa viongozi wanafika pale? Watazamaji wangu, kama vile ambavyo nimekuwa nikiwaelezea ni kwamba hakuna Mkenya ambaye hapitii zile changamoto ambazo Wakenya wengine wanapitia. Haimaanishi kwamba wewe unatoka Rift Valley eti wewe ni special, eti wewe uko exempted, hautakuwa unalipa tax ama hautakuwa unapitia mambo fulani. Pia huko wamekuwa wakilalamika ukosefu wa maendeleo, wamekuwa wakilalamika kuhusiana na mambo ya land grabbing, wamekuwa wakilalamika ukosefu wa hospitali, wamekuwa wakifunga barabara, wanalalamika barabara ni mbaya. Na sasa siku ya leo watazamaji wangu, kwa mara nyingine wanaona njia pekee ambayo serikali inaweza kuwasikiza ni kufunga barabara ambayo itakuwa inatumika na hawa mawaziri siku ya leo, ndiposa kilio chao kiweze kumfikia William Samoei Ruto. Wale viongozi pale ground hawamfikishi William Samoei Ruto kilio cha wananchi. Wale viongozi wana kimya, na badala ya kuwakilisha wananchi pale kwenye meza ya kitaifa, wao wanaenda wanakaa kimya, ili hali hawa ni viongozi ambao wanataka kuuza ajenda za two term. Wanataka wananchi wamkubali William Samoei Ruto kwa muhula mwingine, ili hali wao wanahisi ya kwamba wamenyanyasika, wamedhulumiwa na wameteswa na watu wao wa nyumbani ambao kabisa waliwaamini. Sasa ni nani ambaye atakuja kuwakomboa? Hebu sikiza ujumbe mtazamaji wangu kutoka kwa Waziri Kipchumba Murkomen akizungumza hapo jana akiwa kwenye ziara zake za kisiasa kule upande wa Embu kabla hajaweza kufika pale upande wa Nandi County, Nandi Hills Town siku ya leo. Kabla sija kuikia video mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwafikia ama uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Juzi tumeenda uchaguzi, tumechagua rais na naibu yake. Naibu yake ameenda, kufika njiani amepatwa na majeraha yenye alijitafutia mwenyewe. Rais ametafuta naibu wa rais mwingine, anatoka hapa. Siku ile tukisupport naibu wa rais mwenye alikuwa, mlikuwa mnasema ni mtoto ya Mount Kenya. Sasa huyu Professor Kithure Kindiki, is he a child of a lesser Mount Kenya father and mother than the one who was in place? Kwa nini asipewe support kama vile tulikuwa tunapatia support watu wengine? Nimeona juzi mwingine anasema ati Professor Kindiki mtoto wetu, kijana yetu. Kama umekutuka umeamka sasa umejua Professor Kindiki ni kijana yetu kama wewe, it is the same as yourself, then why don't you just go the full hog na useme ni kijana yetu na tumpatie support? Usikuja hapa useme ati oh, kijana yetu ako na shida. Hakuna shida Professor Kindiki ako nayo. Shida yenye Kindiki ako nayo na ataweza kupata huko mbele, shida yake tu peke yake ni kama nyinyi mtamwachilia. Kama nyinyi mtasema baba yake na mama yake are of a lesser parents than other children from Mount Kenya region. Nyinyi wengine niliona MPs wanapiga kelele, Wakati inasemekana watu wengine huko wanasema tunataka deputy president, tunataka deputy president. Nikaona watu ya hapa kina Karemba wanasema hapana. Mimi nawaambia hawa, unajua msichana mzuri mwenye hajaolewa, kila mtu anajaribu bahati yake. Lakini kama uko nayo wewe mwenyewe ako ndani, ashakuja karibu na wewe, lazima uchunge. Asikuwe enticed na mtu mwingine. Huyu Profesa Abraham Kithure Kindiki ni kiongozi shupavu, ana uwezo, ana tajriba, ako na akili, ni profesa, ni mpenda Mungu, alienda Sunday school na ni mtu anajua Kenya inaweza songa wapi. Mimi nataka tumshikilie Profesa Kithure Kindiki.
Na watazamaji, kama kuna kiongozi ambaye amekuwa akikumbana na masaibu, kiongozi ambaye amekuwa akikumbana na changamoto pale ground ni huyu Waziri Kipchumba Murkomen, kwa sababu mpaka kule manyumbani kwao Elgeyo Marakwet tumekuwa tukishuhudia vile ambavyo wananchi wamekuwa wakiandamana, wanasema ya kwamba ardhi yao imenyakuliwa, wanasema ya kwamba hakuna barabara nzuri, wanasema ya kwamba serikali haiwafanyii vile ambavyo iliweza kuwaahidi. Na sasa unaona sasa hivi ili eneo lote la bonde la Ufa vile ambavyo lilisimama na William Samoei Ruto 2022, sidhani kama ndivyo litakuja kusimama na yeye sasa hivi. Hivi majuzi tulishuhudia watu wa Kipsigis, viongozi wa Kipsigis walienda Wamunyoro. Hiyo ni timu moja ambayo imeweza kujiondoa kule upande wa Rift Valley, na bado kuna makundi mengi ya viongozi ambayo tunapoelekea pale mwaka wa 2027 kusupport movement ya two term itakuwa ni vigumu. Ndio nimekuelezea, sijui ni nani ambaye atakuja kuondoa ama kufuta movement ya one term kwenye mioyo ya watu. Kwa kweli Wakenya wamechoka na kusalitiwa na viongozi. Wakenya wamechoka kuchagua viongozi ambao hawawasaidii, hawawafanyii kazi, wanaenda kule serikalini, wanaenda kukimya, ili hali pale ground wananchi ndio wanajua masaibu ambayo wanayapitia. Alafu cha kustajabisha, hawa viongozi pale 2027 utawaona ndio tena hawa wanaendelea kupeana handouts, wanapeana 200, wanapeana 300, wanapea mama leso, wanapea mama kofia, wanapea vijana reflectors. Lakini hiyo yote, watazamaji wangu, ni mambo ambayo wananchi sasa hivi wamekuja kuyasoma. Hawa viongozi wako na haja na mpigaji kura ikifikia ni kipindi cha ukampeni, lakini baada ya hapo hao viongozi wakipata uongozi wanapotea, hawaonekani na ni kama hawasikizi ground vile ambavyo inasema. Ole wao viongozi kama hawa, watazamaji wangu, kwa sababu 2027 nimewaelezea kwamba elections za hapa nchini Kenya zitafanyika tofauti na vile ambavyo zimekuwa zikifanyika kabisa. Kenya is united saa hii kutaka kiongozi mzuri. Hakuna mambo ya kusema huyu ni wa nyumbani, huyu ni wa hapa. Hapana, hiyo maneno imeisha sasa hivi. All they want is a leader who will protect their rights. Leader ambaye hatoruhusu extrajudicial killings, leader ambaye atawatafutia vijana kazi, kiongozi ambaye atasimamisha mambo ya corruption, kiongozi ambaye atalainisha mambo ya afya, atalainisha mambo ya elimu, kiongozi ambaye ataimarisha uchumi. So unaona watazamaji wangu, hapo 2027 it's not about William Ruto and other leaders, it is about good leadership. It is William Samoei Ruto against all Kenyans. Je, wameridhishwa na utendakazi wake kwenye hiyo miaka 5? Scorecard ya William Samoei Ruto iko ngapi sasa hivi? Kwa mfano, kabla sijatamatisha mtazamaji wangu, ningependa tu uniachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section. Kuanzia mwaka wa 2022 mpaka mahali imefikia sasa hivi, wewe unaweza kumpatia William Samoei Ruto asilimia ngapi katika ile kazi ambayo amefanya na ile ambayo amepromise ya kwamba atafanya? Je, William Samoei Ruto utampatia asilimia 10, ni asilimia 20, ni asilimia 50, ni 70, ama unaona William Samoei Ruto anastahili kupata asilimia 100 kwa kazi ambayo amewafanyia Wakenya mpaka sasa hivi? Niachia maoni yako hapo mtazamaji, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msene bado watazamaji, nitakuwa na hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.